Halo? Halo? Nasikia huko watu wanasema Khalwale, kumbe mnanijua? Kumbe mnanijua? Mimi ndio Khalwale. Na kwa sababu I'm also a leader, Mr. Speaker, and I want to try my best to keep my words on line of leadership. Ukisikia umeshiba na utafute mtu ya kuchokoza, anza na mwenye amekupikia hapo tu kwa nyumba, usilete huku. Bunge power, usiletee hii watu. We anza na mwenye amekupikia tu hiyo chakula hapo, anza na huyo, usiletee hii watu. Hii watu tuko hapa, wengine wetu kikatiba, lakini hii watu wanaweza tutoa hapa, si ndio? Hii kama hii watu wako tayari kutoa Ruto, mimi ni nani? Bunge power, si mko tayari kutoa Ruto? Si mko tayari? Harambee! Harambee! Ako Mombasa. Iko jamaa amewekwa ndani, alikuwa anataka kuchukua microphone kutoka kwa mdomo yake. Bunge power. Akamwambia umedanganya kutosha, we lete hiyo, imeisha hiyo. Na mimi nilisema hapa leo sipigi siasa yangu ile ya hapa. Niliwaambia hii siasa kabla tufike next year mwezi wa 6, Ruto ataifanya na kinyasa na vest. Tutamzungusha mpaka tuhakikishe amevaa kinyasa na vest. Na pesa ile ameweka yote atakuwa analeta tukichukua, tukilipia watoto wetu school fees na hizo vitu zingine. Na siku ya mwisho tumalizie Sugoi. Sasa jana ilikuwa naangalia, mtaniruhusu, kwa TV nikaona Ayubu Savula akiongea akiwa huko kwao. Akasema, na hii media mumpelekee vizuri sana. I want it to go directly to His Excellency William Kipchirchir Arap Ruto, kwa sababu as we speak he is the head of the state. Akasema Ruto ndiye ulipa chairman wa IEBC. Akasema Ruto ndiye atalipa commissioners wale wengine 6. Akasema hata maaskari wenye watasimamia kura watalipwa na Ruto. Sasa nyinyi mnangojea tupige kura ati sihesabiwe, tuambiwe Ruto ameshindwa? Si ni kuamuka na kumtoa? Si ni kuamuka na kumtoa? That's why na sisi tulitangaza ya kwamba tukishapiga kura tunaenda wapi? Si tumeambiwa jana kupiga tu pap, tunakutana State House. Tunamwambia Sugoi ni mbali, vaa slippers. Huwezi fika na hivi viatu. Avae slippers. Tuelekee wapi? Kivyo vyote vile, Mheshimiwa Rais, you are going. Haiwezekani kamwe. Mtu anatoka hapa, sijui alikuwa anaenda nchi gani, safari moja tu kwenda na kurudi, half a billion. Bunge power. Safari moja tu imetucost half a billion. Na mimi nasikia next week anaenda. Sasa within 2 weeks Ruto atatumia 1 billion kwenda na kurudi. Ni nini ananiletea kama Khalwale? Bunge power. Ameenda ametucost one half a billion. Ni nini umesikia amekuja kutangaza hapa? Ametoa huko amelete, isipokuwa kupiga kelele ati iko mwanamke anaitwa Rachel Ndeto ameuliwa. Hiyo ndio kitu alikuja kuongea huko Mombasa. Si tuambie ni nini ulienda huko ukatuletea imetucost half a billion, Mheshimiwa Rais. Mimi nataka kushukuru one. Iko shirika huko huko Mount Kenya inajiita Mwamko Mpya. Jana waliona His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, wakamuona, wakampatia ile shahada ya amani, wakamrecognize. Nyinyi watu wa tutam, because mko wawili hapa, I want you to challenge me. Ni wapi Ruto amewahi kuwa honored? Wapi amewahi kuwa honored? Wapi? Sisi tunataka kufanyia Ruto a very good honor ya kumpeleka Sugoi. Na mtu mwenye anaenda kumpeleka Sugoi, nimesikia watu wengi hapa wakitanja tanja hapa. Ati wao Sifuna, ati wao Kalonzo, ati Gachagua, Natembeya, my friend, Ruto atapelekwa nyumbani na Simiyu, Ruto atapelekwa nyumbani na Wamalwa, Ruto atapelekwa nyumbani na Kariuki, Ruto atapelekwa nyumbani na Mwende, Ruto atapelekwa nyumbani na Wafula, Ruto atapelekwa nyumbani na Abdi. Bunge power. Hawa watu ndio watapeleka Ruto nyumbani, sio Kalonzo. We are only going to give Ruto a willing face. Sema willing face. Sura yenye tutakubaliana sisi wote ndio tutapea Ruto. Ikuwa ya umbwa, my friend, utashangaa akivaa slippers, umbwa ndio inaingia State House. Bunge power. As far as the person we are taking home is none other than His Excellency William Kipchirchir Arap Ruto. Hata akipewa nguruwe ile inalala kwa mafi, we will vote for nguruwe. Take it from me. So muimbaimbe. Sasa ile vitu mko nayo kwa saa hii, muendelee kuimbaimba, muimbaimbe, muimbaimbe, mubebe. Lakini mjue bahati mbaya, unajua ni wengi. Bahati mbaya hiyo willing face yenye tutakubaliana sisi wote. Bahati mbaya ikuwe ni Matiang'i, atapelekwa sokoni na pingu kwa miguu na mikono. Bunge power. Matiang'i kupita tu ati IEBC iseme it is now my honor to declare the winner. Ati Okengo Matiang'i. Bunge power. My friend, utasikia tu saa hiyo Matiang'i akisema it is now for seriousness. Now we need to be serious. Matiang'i akishatangazwa utasikia akisema tu, you know, time is going, we need to start working. Na kazi ya kwanza itakuwa kuweka William Ruto pingu. Gachagua akitangazwa, hiyo willing face kama itakuwa ni Gachagua, ati Gachagua ametangazwa, mimi nitaanza kulia. Bunge power. Hata fika Limuru. Ruto atamkata nyama, Gachagua atamkata nyama nyama kabla tufike Limuru. Aombe Mungu asikuwe ni nani? Ni Gachagua. Bahati mzuri ikuwe hiyo willing face itakuwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo atamwambia mimi ni mtu wa amani, lakini kitu yenye sitaki kusikia ni mwe ukienda sokoni. Bunge power. Kalonzo atamwambia mimi sitaki kusikia ngwe, kwa sababu ukisema tu ngwe, Embakasi South iko Khalwale, nitampea grenade atakurushia, na mimi nikipewa kwa kichwa. Kwani yeye si alipiga watoto wetu risasi? Si aliwapiga miguu? Kwa nini nisimrushie kwa kichwa? If there is somebody who is ready to shoot Ruto directly to the end by use of votes, kura yangu nitampiga risasi asubuhi tarehe 11 August next year, nimpeleke sokoni. Vile alisema piga watoto risasi, mimi nitampiga risasi asubuhi ya kura, nimpeleke sokoni na nimwambie sasa kazi yako ni kufungulia kuku hapa. Nikimalizia, Mr. Speaker, mimi sijawahi sikia Ruto akilalamika.